Katika mguu kwa mguu mwanangu, mimi napita kabla kutoa challenge ya kibabe pande hizi za Mabibo, nikasema nikwambie vitu ambavyo vijui. Kama umekaa maskani unaona kama vile fursa una au mitikasi una, mtu wangu umechelewa kweli kweli. Hawa washikaji zangu hawa, mimi nilivyopita hapa nikaona kama vumbi linatimka kweli kweli, nikasema hapa kuna nini? Na mwanangu ukimtazama kweli kapiga suti ya maana, yani kuanzia chini mpaka juu. Hiyo buti imeenda bei gani?
Ah, mwanangu hii nimenunua 2000 tu, sio nyingi wala nini.
Ilikuwa jeupe au ilikuwa jeusi wewe?
Ah, hii iko hivi hivi, hii kiboko hii, si unaona? Macho hii kiboko hiyo hapo.
Inaitwa hii kaptula ngapi?
Ah, hii bwana hii ni ya kijivu kijivu fulani hivi yani.
Lakini sasa hivi imekuwa na hii ngoma.
Nyeusi. Ah, hii ni nyeusi ile na weupe weupe, yani tuseme ina maandishi ya meupe meupe fulani.
Mimi kuna msheka ananiambia mwanangu mchizi huyu akimaliza kazi yake na kuoga akipiga soap soap, yani wewe ni white.
Sio sana.
Maanake sasa hivi unaonekana me. Mwanangu, mimi kwanza nikupongeza mwanangu kwenye harakati kwa sababu tunajua watu wengi hawawezi kupiga mishemishe hizo, wanajishtukia ma brother men, lakini unaingiza mitonyo yako na maisha yanakwenda.
Kikubwa maokoto.
Kikubwa sisi tumezoea kuona mikaa kama ile pale ambayo kimsingi unapikia pale nyumbani na vitu kama hivyo.
Maokoto.
Mimi nimekutana na hii ni nini kwanza? Maana ni chenga chenga na tumezoea chenga chenga mara nyingi, yani hata kina mama zetu au dada zetu wanasema usinipimie chenga bana. Hii kazi yake nini na unapataje pesa hapa?
Ah, hii kazi yake hizi chenga zinatumika kwenye kuchomea nyama, mishikaki, si unajua kwenye yale majiko yale ya feni yale, umeona? Hii ndio zinatumika hizi ndogo ndogo hizi tunaziita chenga.
Na hizi zinatokana na mkaa?
Mkubwa, ina maana ule mkaa mkubwa unapokaa kwenye gunia, sawa? Unapopakiwa kwenye gari lazima kuna kwa na mchekecho mchekecho zinatokea hizi.
Na hizi mnanunua au mnaenda kukusanya kwenye hiyo tukio likitokea?
Ah, hizi kwenye magunia kama hayo hapo hayo ya mkaa.
Kwa kwanza mnanunua magunia then mnaanza kutafuta uza.
Hivyo yani.
Na gunia kama hili shilingi ngapi?
Gunia kama hili 22.
22 ile.
Kama hili 22 ndio ushachekechwa kila kitu ndio hivi hapa 22.
Na gunia kama lile ambalo lina mkaa kabisa ambao fresh.
Ah, lile pale 35.
Ah, sasa tofauti yake ipi na ipi? Yaani 22 ile 35, maana yake ni tofauti ndogo sana.
Tofauti ndogo ni kweli, lakini kazi yake ina maana ile pale ule mkubwa ule kazi yake kubwa kidogo.
Hii kazi yake sana kwenye chips chips.
Chips chips nini kwenye ile mishikaki mishikaki ile.
Na kafeni kwa mbali.
Kwa mbali ndio hizi ndogo ndogo yani.
Na hii chenga hii ni chenga au ni vumbi sasa?
Hilo ni vumbi.
Na leo unatumia kufanya nini?
Hilo bwana hilo. Hilo kwenye simenti na linatumika kwenye zile nini zile kalamu zile penseli zile. Zote zinatumika.
Kwa maana yake likitoka hapa linapewa kiwandani.
Kiwandani hiyo.
Kwa hamna kitu ambacho kinatupwa.
Hapa hamna kinacho.
Yaani ukitupa utupo unalia ndizi.
Yaani ukitupa unatupa hela, yaani unatupa hela.
Wewe ulijuaje kama hii ni biashara na hii ni fursa ambayo unaweza ukapiga na ukapata mtonyo?
Ah, mwanzoni si ushasema mtaji wa maskini ndio hivyo.
Akili inaongezeka.
Yaani hapo akili inafanyaje?
Na mkipewa kiwandani kama hivi mnalipwa shilingi ngapi?
Ah, ili hapa unaona lile lishacheke ile livumbi kama lile pale. Lile pale shilingi 4,000.
Moja. Kwa maana yake inatakiwa uwe na viroba mengi.
Lile moja.
So mchezo.
Ndivyo hivyo. Yaani
Kwa siku unaingiza shilingi ngapi hapo ukiondoka jioni?
inategemea.
Kwa kazi hii unaofanya ngumu kiasi hichi, afu mwanamke akikwambia tuma na ya kutolea.
Yaani bora nimpende mama yangu.
Toboa. Toboa.